Au sindile, hivyo ndivyo ambavyo tunasalimiana nyumbani kwetu. Lugha ya kwenu sijui vipi mnasalimiana, lakini kwa lugha nyepesi lazima niseme habari za kushinda. Mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu kunako show za Data Sports. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco, kutoka umefanya vyema mno. Wacha nikupe taarifa njema kwanza, kabla sijazungumza naye Godlisten MURO. Taarifa njema ni kampuni ya Kipingo Enterprises bwana. Kipingo Enterprises ni kampuni bora mno inayouza na kusambaza vifaa bora vya ujenzi, lakini wamekuja na kubwa zaidi bwana juu ya bidhaa yao bora ya Kipsil Finish
PVA.
Atalio.
Mhm.
Maneno ya Godlisten MURO inaitwa Kipsil Finish, hiyo hatari.
Mm. PVA. Hiyo ni polyvinyl, yani kwa wale tuliosoma chemistry advance na chuo kikuu, hiyo inaitwa polymer. Ni compound fulani ambazo zinapatikana kwenye hivi tunasema rangi za nyumba, viboresha zile nakshi za ukuta na kadhalika.
Yes. Ndio.
Aha.
Sasa nyumba yako labda imeliwa na fungus, ukuta ule ueleweki, umeelewa vizuri, umepiga rangi, unashangaa ukuta unatuna, unajiachia, rangi inadondoka chini, umeelewa vizuri eh?
Ya, sahihi. Eh, kuna inafanya kama unga unga unadondoka hivi ya.
Ehe, umeweka kisima chako, kisima kinavuja, kisima kieleweki, yani chenyewe kisima, alafu bado kisima tena kinavujisha maji.
Ya. Hakina kiungo mkabaji.
Hatari Godlisten MURO.
Eh.
Lakini pia umejenga zile nyumba za kisasa wanaziita kama msauzi, alafu bado inavuja kwa pembeni, unalala ndani kama uko nje, mvua zikinyesha unatafuta fundi yuko wapi na mabeseni juu kinge, ili shughuli ikae sawa.
Ya. Mm. Mm. Naam.
Lakini umejenga ghorofa yako nzuri, lakini cha ajabu mle zilikopigwa zege bado maji yanapenya, kuna kuwa ndani na maji maji unyevu unyevu.
Mhm. Mm. Yeah.
Sasa wana dawa nzuri mno, hii inatumia kama kuskim, inaitwa Kipsil Finish PVA.
Mhm. Yeah. Naam.
Ukipata hiyo bwana, umemaliza shughuli. Na ofisi zinapatikana Mabwe Pande, karibu na njia panda ya polisi, ama piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini ili mambo yawe vizuri.
Mm. Yeah.
Godlisten MURO.
Kwenye elo bana kila kitu kinajionyesha. Naam.
Ndio hilo bana, ukilisoma na uleka Brad James hapo, mambo yote umemaliza.
Yeah.
Maana siku hizi nyumba bwana ndo maisha.
Yeah.
Ndio maana umeona ametumia muda mrefu kuelezea wakazi, watu wenye nyumba zao na makazi yao, ili wayaweke sawa, wapate usingizi mzuri.
Sasa baada ya vurugu zote lazima ukalale.
Yes, ni kweli.
Lazima ukapaki basi nyumbani. Aha.
Ndio Bwana Godlisten MURO, nataka tumtazame kidogo Omar kijana huyu mdogo.
Naam. Ya.
Ndio maana nikawasalimia kwa kilugha cha nyumbani au sindile.
Au sindile. Sisi lugha ya nyumbani tukisema como esta, unaitikia esto ben.
Ndio.
Nyumbani Ureno ba. Aha.
Omar ni mchezaji wa aina gani? Maana alihusishwa tu kidogo kwenda Ulaya, watu pressure zikawa juu juu, ghafla tunaona amesajiliwa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mm.
Ni exclusive hii na wapa mashabiki zangu.
Yeah.
Maana exclusive nilizitoa nyingi za Inonga kuachwa miezi minne iliyopita.
Mm.
Mimi nimezungumza nikiwa na wewe, nimeona leo Simba ametangaza thank you kwa Inonga. Na hii pia nawapa, amesajiliwa kijana miaka hiyo mitatu.
Mm. Mm. Yeah.
Unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Huyu ni mchezaji wa aina gani? Mimi baada ya kunyaka hizi taarifa nataka wewe umzungumzie kiufundi na namna ambavyo atakwenda kuisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes, katikati yake kuna jina Abdallah. Anaitwa Omar Abdallah Omar.
Omar Abdallah Omari.
Lakini Omari Omari kwa majina mawili, kwa maana ya binafsi nilimfaidi zaidi.
Ndio.
Duru la kwanza la msimu wa 23-24, huu msimu ulioisha Young Africans akiwa bingwa.
Ndio.
Prisons chini ya kocha Ahmad Ali ambaye alikwenda kuipokea timu kwenye mikono ya Mwalimu Minziro ambaye ndo alianza na timu kama unakumbuka.
Yes. Yeah.
Ahmad Ali alipeleka falsafa tofauti sana Prisons.
Ndio.
Badala ya ile pira gwaride tumelizoea pira gumugumu, solid game. Umeona Prison walikuwa wanapasia, wanacheza, wako katika very open game.
Ndio.
Prison ya tofauti kabisa. Ndio Prison ya Edwin Balua kulia, kushoto, ulikuwa una Samson Mangula juu pale, sio?
Yes.
Ni aina fulani ya Prison ambayo ilikuja na utofauti sana, lakini Asukile alikuwa sasa ameshaanza kupewa ule mkono wa kukaa sana benchi, sio?
Kina Benjamin Asukile. Anakuwa kama kocha Asukile, anakuwaga na midadi timu yake inapocheza.
Ehe, kabisa. Sasa Omari Abdallah Omari alikuwa akicheza kwenye eneo la kiungo kama box to box midfielder na alifanya kazi Kubwa sana kuhakikisha Mwalimu Ahmad Ally anakuwa na matokeo mazuri kwenye kikosi cha Prisons.
Ndio. Okay. Ndio.
Lakini baada ya kufanya kazi ile ngumu, ghafla kwenye dirisha dogo, wazee wa mapigo na mwendo, wataalam mwenye admini yao anayemtumia sokwe katika shughuli zao pale Lake Tanganyika, Mashujaa wakamvuta.
Ndio. Yes.
Na huwezi amini, miongoni mwa watu ambao wamekwenda kuipa uhai sana ile Mashujaa.
Ndio.
Mashujaa ilisajili wachezaji tofauti tofauti, sasa dirisha dogo akina Balama Mapinduzi, akina Baraka Mtui, lakini miongoni mwa watu ambao walikwenda kuongeza mafuta kwenye generator la Mashujaa hasa kwenye duru hili la pili ni Omar Abdalla Omar.
Yes. Okay.
Bahati nzuri ni aina ya midfielders ambao unaweza ukawazungumza kwenye ile intensity yao, kasi na nguvu wanaokuwa nao uwanjani.
Ndio.
Omar Abdalla Omar ni miongoni mwa viungo ambao ana uwezo mzuri sana wa kupasia, ana uwezo mzuri sana wa kucheza jihad, yani nitashuka kukaba kama box to box midfielder, nikacheza katika ile role ya defensive, nitakwenda kuongeza mashambulizi. Ana uwezo wa kutry kwa maana ya kufanya majaribio, na haikunishangaza hata kile kikosi cha national team ambacho kilikwenda kucheza mechi za kirafiki dhidi ya Sudan, mechi mbili zilizokwenda kupigwa Saudi Arabia, kama unakumbuka, kilichukuliwa kikosi cha wachezaji wengi wa ndani na wengi wanaocheza ligi ya Zanzibar kama kina goalkeeper Salula.
Ndio. Ndio.
Pale Mashujaa walitoka wachezaji wawili, alitoka Baraka Mtui na Omar Omari.
Yes. Okay.
Kikosi hichi cha hivi karibuni ambacho kilichukuliwa kwenda Saudi Arabia, kabla ya national team ambayo ilikwenda kucheza mchezo dhidi ya Zambia, kulikuwa kuna national team ambayo ilikwenda Saudia tena wakati ligi ilikuwa inaendelea.
Ndio. Okay.
Omari Omari aliitwa. Sasa wakati Omari Omari anakwenda Saudia, unajua stories zilikuja kwamba kuna timu kutoka Saudi Arabia imeonyesha interest na Omari Omari, na ikasadikika kwamba dau ambalo anaweza akalipwa ni kubwa mno kuhusiana na yeye kubaki Saudia, kwa sababu ni story ambayo ilitokea hata national team baada ya pale ilivyokwenda Indonesia.
Yes. Ndio.
Waziri Junior huyu Shentembo, baadhi ya mashabiki wa Indonesia wakataka kushinikiza abaki kwenye miongoni mwa timu zinazoshiriki ligi ya Indonesia.
Yes. Okay.
Na kuna wakati tuliwasiliana, akaambia brother MURO, unaonaje ibaki Indonesia, kuna fungu la kutosha. Akaambia chagua mawili, katika mawili chagua moja.
Okay.
Unataka fungu la mapema ama unataka ukae kwenye keria ambayo unaonekana?
Yes.
Sasa wewe Sisco unajua ungechagua nini? Fungu la kutosha, fresh, nitaenda kusolve maisha yangu.
Ndio.
Nibaki nionekane, nitengeneze fungu kubwa baadaye, huna uhakika wa 100%.
Yes.
Lakini kwa Omari Omari ilikuja kesi ya aina hiyo, na miongoni mwa wawakilishi wake walizungumza kwa kirefu kwamba huenda atakaporejea kumalizia msimu wataangalia kwenye makabrasha nini kimesalia pale Mashujaa. Kama una uzuri kwa Tanzania wachezaji wengi wanapewa mkataba mwaka mmoja mmoja.
Moja mmoja, yes.
Unaona waga wana renew tu. Mkataba ukiisha bwana, Polisi nenda Kagera, Kagera nenda Mtibwa, mkataba mwaka mmoja mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo ikasadikika kwamba angeweza kwenda ligi za Saudia. Nafikiri kwa timu ya daraja la pili.
Okay.
Na hata ile kopi ya mkataba ulivyoonyeshwa, bahati nzuri niliiona. Lakini inaweza ikawa iliibua biashara nzuri ambayo ndo unaizungumza sasa.
Yeah.
Kwa maana ya tayari ukishaonyesha potential mpaka ligi zingine wanaweza wakatambua, ambao wana kundi kubwa la watu wanaweza waka scout talent za watu.
Ndio.
Maanake tayari walishagundua kuna kitu. Na bahati nzuri ukimwangalia hata personality yake ile tunasema haiba, anaonekana ni kijana, anaonekana ni mchezaji ambaye bado ana uchu.
Yes. Ndio.
Na utaweza ukaniuliza Sisco, je, kama ni kweli anatua Msimbazi ama amemwaga wino Msimbazi, ni kwa ajili ya nani? Tulimgusa Yusuf Kagoma kwenye eneo la kiungo wa chini, lakini unapomgusa Omari Omari unagusa mtu ambaye anaweza akakupa option tatu ndani ya kikosi.
Yeah. Ndio.
Utakapomhitaji acheze kama kiungo wa chini pale Prisons, kuna wakati alikuwa anacheza na Ali Msengi, something like that.
Yes.
Kuna wakati alikuwa anacheza na Haji Musa, sorry. Kwa sababu Ali Msengi alikuja kwenye dirisha dogo.
Yeah.
Mwanzo wa msimu alikuwa anacheza na Haji Musa, ama wao wanamuita Musa Haji, ndio walikuwa na double chini ili waruhusu kina Mbangula, kina Edwin Balua, kina Zabona Mayombya wacheze katika eneo la juu. Kwa hiyo utampata kwenye eneo la defensive midfield.
Okay. Ndio.
Unaweza ukampata kwenye central midfield, kiungo wa kati ambaye anaichezesha timu, kwa sababu kiukweli Namba moja, tutaangalia uwezo wako wa kupasia kwa usahihi, ile passing accuracy.
Okay.
Omari Omari utampata.
Ndio.
Na si tu pasi kwa usahihi, yuko active muda wote wa mchezo.
Okay.
Lakini eneo la juu, kwa sababu ni mtu ambaye ana shauku ya kufika kwenye box la mpinzani, still unaweza ukaipata advantage yake kama Omari Omari.
Ndio.
Na still ni Mtanzania, hakuna limitation Cisco. Unajua wachezaji wa kigeni limitation maximum 12.
Yes.
Hutaki kuvusha hapo. Ukishakuwa na mzawa, kwani kuihudumia timu umewekewa limit huwa na wachezaji wangapi?
Hapana.
Unaweza toka na wachezaji 50 kwenye kikosi chako.
Yeah.
Wako 50, si unaweza kuwalipa? Si unaweza kuwahandle? Si unaweza kucheza na mikataba yao?
Yeah. Ndio.
Lakini wa kigeni kwenye hiyo timu ya wachezaji 50 hawazidi 12. Kwa hiyo kwa eneo la wazawa umewekewa room kubwa ya kutosha.
Ndio.
Itategemea tu na mfuko wenu, bajeti yenu, na ndio maana walau basi kikosi kiwe na wachezaji wachache labda 27, 28. Wengi mpaka 33 kulingana na mfuko wenu unavyoruhusu kuwa nao. Kwa hiyo kwa Omari Omari nafikiri kwangu mimi, kwa wachezaji hawa wa Kitanzania ambao walikuwa hawachezi hizi timu kubwa, Simba na Yanga na Azam ambao wameleta upinzani zaidi msimu huu, ambao kifedha wako na muscles.
Ndio.
Sasa hawa mid table hawa wanaopatikana katikati ya msimamo, kina Namungo, kina Kagera, kina Dodoma Jiji, kina Geita na kadhalika, mpaka Mtibwa na Geita zilizoshuka.
Yes.
Kwa hapa ungeniambia nikutajie midfielders watatu bora wa msimu huu wazawa, probably Omari Abdallah Omari angependa.
Yeah. Bana Godlisten Muro, hapo mimi sitii neno.
Naam.
Umezungumza mengi na mazuri na tumeyaelewa mno.
Hata nukta weki.
Hata nukta siweki. Maana ngoma bado itaendelea. Tutakuja kuweka nukta Simba wakishamtambulisha rasmi, tutakuja na sisi pale kufunga na kuweka nukta tumemaliza.
Kwa hata lamination tusiweke.
Tunaiacha ikiwa wazi naelea.
Sababu tunaweza tukaedit.
Yeah.
Unaweza ukashangaa anatajwa Msimbazi, asubuhi tukaamka na taarifa nyingine.
Ndio, lakini taarifa za uhakika kabisa miaka 3 Msimbazi na muda wote anatambulishwa, nisikilize mimi.
Wewe sikachero.
Asipotambulishwa ndani ya Msimbazi. Asipotambulishwa ndani ya Msimbazi.
Aulizwe Cisco.
Bana, mimi naitwa Nicholas John, lakini endelea kufurahia maisha ya Jaba Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kwa maana mzigo wako utafika ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5, lakini pesa sasa ni mseleleko. Yani gharama zake ni nafuu mno, lakini kama itoshi ni kampuni ya watu wengi wanaiamini na wanasafirisha mizigo yao iwe ya nyumbani, ya maofisini ama na kwingineko. Fanya maamuzi sasa ili uweze kufurahia huduma bora mno. Mimi naitwa Nicholas John kwa mara nyingine tena, lakini nilikuwa na Godlisten Muro, nyuma ya kamera ni Brian James, mtoto mdogo akili mingi, picha ngavu kweli kweli. Itosha kusema kwa heri.